Tarehe 2 ambayo ni Jumamosi aelekee zake kule Uasin Gishu akafurahie kuangalia wanariadha wakitoana kijasho katika zile mbio za nyika za Chepsaita. Na tayari namuona mwenzangu John Wanyama yuko pale, lakini John Wanyama, nitakuwa swali moja ni kwamba najua wanariadha hapa nchini washajinoa, wako tayari kuhakikisha kwamba ushindi unabaki hapa. Je, una majina kadhaa ya wanariadha tajika wengine ambao watashiriki mbio hizo za nyika?
Naam, Rashid, vile ulivyosema, tuko katika uwanja huu wa Chepsaita ambapo tayari tumeweza kuona wanariadha tajika wakifika katika uwanja huu ambao pia wanashiriki mbio hizi za nyika, na tumeweza kuona pia viongozi kutoka shirika la AK ambalo linashughulikia mambo na riadha, ambapo wamefika hapa tayari, na patron wa mbio hizi Farouk Kibet ambaye pia tumeweza kumwona akishughulika na kuhusika katika mbio hizi na wale ambao wameweza kufika hapa. Ndugu yangu Rashid anauliza swali, wanariadha tajika ambao wamefika hapa siku ya leo ni kina nani na mbio hizi ni lini?
Asante sana Rashid. Kwanza tunataka kusema kwamba tuko tayari kwa mbio ambayo itaandaliwa Jumamosi tarehe 2, hii Jumamosi ijayo, na itakuwa ni mbio kubwa kwa wale ambao wanaelewa mambo ya World Athletics. Tunajua kwamba hii ni World Athletics Bronze Label meet, na iko na tajriba kubwa katika circle zetu za riadha. Pili, hivi leo ilikuwa ni zamu ya patron wetu kuonjaonja tu ili kukuzia kuuza tu vile kunaendelea na tupate brief yetu ya mwisho ya kujiandaa, na amefika hapa tayari nasi na tuko tayari kwa huu. Wanariadha tajika ambao walifika leo asubuhi, hata hatukutarajia, lakini wako. Augustine Choge ambaye mpingwa wa Commonwealth wa zamani wako hapa. Tuna mwenyeji wa hapa ambaye anaielewa hii naye ni Jebitok.
Naam. Asante.
Ametoka kushinda juzi wiki moja tu kule Uhispania cross country.
Asante.
Kwa hivyo tuko tayari, tuko tayari.
Asante sana ndugu yangu Faruk. Siku ya leo siku muhimu sana. Tumeona wewe kweli umeweza kutimua mbio kweli kweli kilomita 2.
Asante.
Mbio hizi zina umuhimu gani kwa Wakenya hapa? Tumeweza kuona wale Wakenya wamefika hapa kujiandikisha na NHIF takriban watu 500 tayari, mmepanda miti 10,000 kufikia sasa. Mbio hizi zina umuhimu gani kwa wakazi?
Hii mbio iko na umuhimu. Kwanza naona vijana wameitikia mwito ya kwamba hawataweza kujihusisha na maneno ya kukunywa pombe, madawa. Pia wamejitokeza kuona ya kwamba wanataka kukuza talent zao, na nimeona asubuhi hii watu wengi sana wamekimbia. Siku ya kukimbia ni siku ya tarehe 2, lakini furaha yangu ni kwamba leo ilikuwa ni ma test pre-running, lakini vile nilivyoona watu wamejitokeza kwa wingi imenipa moyo kwamba tunafaa kuunga maneno ya sports, maneno ya mbio, maneno ya kusaidia vijana wa grow talents. Imenipa changamoto kwamba ukiwa kiongozi na umeona kitu kizuri ambaye inaweza kukuza vijana itakuwa mzuri. Huyu msichana ametoka Kuria, all the way from Kuria kwa sababu ya hii mchezo. That is Tanzania. So inakueleza huu mchezo sio ya local, tunataka iwe ya taifa. Ya pili, imesaidia pia kuleta hapa mambo ya NHIF, mambo ya matibabu. Imesaidia hapa kuleta mambo mengi ambaye tunaangalia kama viongozi inaweza saidia watu ya sehemu hii na jamii kwa jumla ya Kenya. Unajua Kenya inakuza mambo ya mchezo, inapea hawa vijana nafasi, na tunatoa mwito kwamba huu mchezo haitakuwa mwaka huu peke yake. Tunataka iende kwa sababu wao viongozi wa AK Kenya wanasema hii sehemu ikitengwa, hapa ndipo champions ya dunia watatokea.
Naam, Faruk, watu wengi wanajiuliza wakazi hapa kwamba huenda mchezo huu ukaleta Rais William Ruto akahudhuria, pengine kushiriki na wakazi hapa.
Yeah, tunamtarajia kwa sababu pia tunamtarajia kama rais wa Kenya na pia kama kiongozi wa kama pia mwanariadha. Na wajua sasa ile kitu tunataka kushindana na hapa ni maneno ya pombe, na sio yeye peke yake, naibu wa rais pia atakuwa hapa, Moses Wetangula atakuwa hapa, wabunge watakuwa hapa, so tutakuwa na taifa, waziri wa michezo atakuwa hapa. Kwa hivyo tayari mjumbe wetu yuko hapa, atatangaza marafiki yake wabunge ambayo watakuwa hapa. So huu mchezo, huu mbio wa tarehe 2 kwangu mimi ni ya kuhakikisha kwamba hawa vijana hawa wadogo ambaye future yao itakuwa baadaye, lazima tuje tusimame na wao tarehe 2.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana Faruk. Tuzungumze nawe, umetoka wapi? Unaitwa nani? Unakimbia mbio gani?
Naitwa Margaret Gati, natoka Kuria. Mimi mkaaji wa hapa, nimetoka huko Kuria kote kuja kutrain hapa, ndiposa tujulikane, si pia huko chini hatujulikani. Sa nimefanya hata at least tumejulikana, hata ndo nilikuwa naomba hata tutengenezewe kaunti huko chini, sababu hatuna kaunti.
Naam.
Ndivyo.
Naam, asante sana. Tunakutakia kila la heri. Mheshimiwa, licha ya kwamba unajikokota umefika. Umekimbia pia, tumeona umejikokota kidogo. Mbio hizi zina umuhimu gani katika eneo bunge lako?
Asante sana. Mimi ni mjumbe hapa eneo bunge Turbo, na tumekuja hapa kwa ajili ya majaribio ya kukimbia tarehe 2, na wamepata kukimbia na tumeona ya kwamba kumbe ni ngumu kweli, na wameweka bidii na tumefurahi sana, tumewashangilia na tumeona ya kwamba hawa wanariadha wamekuja hapa kujaribu ili waonyeshe nchi ya kwamba inawezekana kupata talanta na kuweza kupata faida juu yake, kwa sababu kukimbia pia ni njia nyingine ya kupata mapato. Na nataka kushukuru kwa sababu tuko hapa kwa niaba ya patron ambaye ni Sir Faruk, na tunataka kuambia wale wakimbiaji wengine ya kwamba
Naam. Tukimalizia.
inawezekana.
Naam.
Hakuna kitu kisichowezekana. Kwa hivyo inawezekana hata hao waingie katika ile riadha ya ulimwengu kuanzia hapa.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa hivyo nakaribisha wote wale viongozi wengine waweze kukaribia hapa kwetu, na pia wawaambie wanariadha wengine kutoka kwao waweze kukaribia hapa.
Asante sana mheshimiwa. Asante. Naam. Naam. Bila shaka mheshimiwa ameweza kupata ujumbe. Na vile unasikia Rashid, ni kwamba wanariadha wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanafika hapa kuonyesha talanta zao, ni nani atakayekimbia na ni nani atakayekuwa mshindi. Wanasema kwamba uwanja huu, yule yeyote atakayeshinda katika uwanja huu Rashid, basi huenda akawa yule ambaye ni bingwa katika ulimwengu, kwani uwanja huu umetengwa kuwa na vizuizi vigumu zaidi, ambao wanasema katika lugha ya Kiung'eng'e rough time, ambayo ni ngumu sana. Kwa hivyo Rashid, tuko hapa, wakazi ambao wamejitokeza, inashangaza, si siku ya mbio, lakini tumeweza kuona takriban watu karibu 2000 hii leo, wengi wakiwemo watoto ambao wamejitokeza kuhakikisha tu kwamba watashiriki mbio hizi tarehe 2 mwezi ujao. Rashid.